Leo tunaenda kusaini mkataba wa ujenzi kama ilivyoelezwa wa shule mpya ya sekondari ya Kibondemaji, mradi mkubwa kabisa wa elimu kuwahi kufanyika kwenye manispaa yetu ya Temeke. Tumeelezwa hapa ujenzi wa shule hii utagharimu almost bilioni 7.1 mapato ya ndani ya halmashauri. Sitaki kusema kwa sababu nimekuwa mkurugenzi manispaa ya Lindi, manispaa ya Shinyanga, jiji la Dar es Salaam na hapa sasa, lakini nimehudhuria hafla mbalimbali za utiaji saini. Niseme sijawahi kusikia halmashauri kupitia mapato yake ya ndani inaenda kutekeleza mradi mkubwa wa namna hii kwenye elimu wa bilioni 7, mradi mmoja. Kwa hiyo ni hatua kubwa, na management ya manispaa ya Temeke inaenda kutekeleza sasa usainiji wa mkataba kwa niaba ya baraza la waheshimiwa madiwani, lakini kwa niaba ya kamati ya fedha. Waheshimiwa madiwani, mtakumbuka wakati tukiahirisha baraza na kamati zake walituchallenge wakasema, kama mlikuwa mnatuona sisi ndio sababu ya kusuasua kwa mambo mengi, tunatamani tutakaporudi huko baadaye tuone kazi nyingi zimefanyika. Ninayo furaha kuwashukuru wenzangu wa management kwa ushirikiano mkubwa ambao mmekuwa mkiutoa kwangu na kujaribu kuona mambo ambayo tunaweza tukafanya ili kusudi baraza litaporejea tueleze mambo kadhaa ambayo walituachia yapo kwenye mchakato. Ieleweke kwanza kwamba mradi huu si mpya, ni mradi ambao ulishaidhinishwa na baraza, ulishaidhinishwa na kamati zote, na sasa ni hatua ya utekelezaji. Itapendeza sana wakikuta kwamba kazi hizi zimeanza kutekelezwa. Kwa hiyo tumepewa taarifa ya awali na manunuzi juu ya mradi huu, na sasa niko tayari kwa niaba yenu kusaini na kampuni hii ya Mniko na wenzake. Karibuni sana.